Sireukii katika eneo kama hili la Camel's Joint ila nareukia kwa sababu ya service yake pamoja na uzuri wa vinywaji vyake na vyakula vyake. Na nikisema hapa nilipo niko katika hoteli ya Camel's Joint, na maanisha ya kwamba niko katika hoteli ambayo iko mkabala na Fort Jesus, kwa sababu Camel's Joint ziko katika sehemu nyingi katika mji huu wa Mombasa, lakini hii hoteli ambayo niko ndani yake, ambayo nimeweza kupumbaa na nimeweza kujionea mambo mengi ambayo ni ya kufurahisha, hoteli hii iko katika mkabala wa Fort Jesus. Uislamu ni dini ya kati na kati. Al-Islam dinul wasatiyya. Uislamu ni dini ya kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumewajalia nyinyi ni umma wa kati na kati. Na hata katika kula pia tumetakiwa tuwe ni wenye kuwa na kati na kati katika kula kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na munywe wala musifanye israfu. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia Bwana Mtume, ma malaa adamiyun, hakujaza huyu mwanadamu wi'aan sharran, chombo ambacho akijaza atakuwa amejaza shari, min batnihi, kuliko mtu kujaza tumbo lake. Bihasbi mriin, yamtosha mtu luqaimat, yani atie katika tumbo lake vijitonge. Fa in kana la buddan, ikiwa hana budi ni lazima awe mwenye kula, basi fathuluthun litaamihi, thuluthi moja ya tumbo iwe ni ya chakula, wa thuluthun lisharabi, na thuluthi moja iwe ya kinywaji, wa thuluthun linafasihi, na thuluthi moja iwe ni ya kutoa pumzi. Kwa hivyo Uislamu umetutaka sisi wakati wa kula tuligawe tumbo letu sehemu tatu, sehemu moja iwe ya chakula, nyingine iwe ni ya kinywaji, na nyingine iwe ni ya nafasi mtu kuweza kutoa pumzi. Na hii ni kuonesha namna gani Uislamu unavyochunga afya zetu sisi wanadamu, kwa sababu kila ukiligawa tumbo sehemu tatu kwa namna alivyotutaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kujenga afya yako, kinyume na vile tunavyofikiria baadhi yetu ya kwa kila ukilijaza tumbo lako ukatukua nafasi zote tatu ukajaza chakula, ikawa huna mahali pa kuweka maji wala kutoa pumzi, twaona kuwa ndio ni afya. Lakini leo hata madaktari wetu wamegundua hilo ya kwamba kila ukilijaza sana tumbo ndio maradhi yanakuwa mengi, na ndio unapata maradhi ambayo kwamba ni makubwa, maradhi ambayo kwamba ni ya kumfanya mtu awe mwenye kuangamia. Kwa hivyo Uislamu umetutaka sisi tuwe ni watu wa kati na kati katika kila mambo yetu. Hata kubwa zaidi, tuwakaribisha ndugu zetu nyote watazamaji katika hoteli yetu hii ya Camel's Joint ili tuwe pamoja, na nina imani nafikiri mtazamaji umeweza kuviona vyakula vote, ingawa si vyote ambao kwamba tumeziweka katika kamera yetu, lakini ukifika hapa waambiwa njoo mwenyewe ujionee, usiongoje kuambiwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.